Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza,
Huyo anatembea, huyo anatembea, huyo aliyekuwa atembei anatembea. Bila magongo.
unabii
Kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela, fedha.
Amen.
Ni kweli?
na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza,
Chukua!
laana, majini, mizimu, mapepo,
Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake?
Anachukua nyota yangu, anafanyia kwa ng'ombe.
Anafanyaje nyota?
Anataka utajiri wa ng'ombe.
Mlete, njoo, ilete nyota huko wewe.
ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu.
Basi na furaha kubwa sana kukukaribisha kwenye kipindi hiki cha Saa ya Ukombozi. Hebu waalike watu wengine, waambie hiki ni kipindi cha kwanza kabisa cha mwaka 2018. Wajulishe watu kwa sababu kipindi cha leo kitakuwa na upako usio wa kawaida. Kutakuwa na unabii kwa ajili ya mwaka 2018 na kutakuwa na neno kwa ajili ya mwaka 2018. Basi mimi nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa sababu Mungu amekupa mwaka huu. Ni neema tu umepewa, ndio maana umeuona mwaka huu. Na mpaka leo ukiwa hai na unaweza kuniangalia kwa njia ya television. Kuna watu wengi ambao hapo wamefariki, si kwa sababu sisi tunaoishi ni watu wema sana kuliko wao, kwa sababu Mungu ametupa neema tu ya kuishi mpaka leo. Basi nikukaribishe kipekee sana kwenye kipindi cha Saa ya Ukombozi cha kwanza kwa mwaka 2018. Karibu sana. Basi takaporudi nitakupa siri ya mwaka 2018. Kama miaka mingine ulikuwa hujafanikiwa, mwaka huu ni lazima ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kama miaka mingine ilikuwa ni miaka ya hasara, mwaka huu 2018 utakuwa mwaka wa faida kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Basi naamini kabisa umekaa tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu amenipa, kwa ajili ya ile siri ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya mwaka 2018. Nataka nikupe siri kwa ajili ya mwaka 2018. Wacha nikwambie, huenda kwenye maisha yako miaka mingi imepita, imekuwa ni miaka ya hasara. Hujawahi kuwa na historia kwamba mwaka fulani nilifanya kitu fulani cha pekee, kwamba mwaka fulani niliyokupata faida kubwa kwenye biashara zangu. Wewe mwenyewe ni shahidi, miaka yote imekuwa ni miaka ya hasara. Mara nyingi wanasema watu wamekuwa watalii wa miaka. Watalii wa miaka. Unajua mtalii akitoka Marekani au Ulaya akija Tanzania, yeye kazi yake ni kuangalia tu wanyama, habebi wanyama wale. Sasa kuna watu wengi ambao wamekuwa ni kama watalii wa miaka. Miaka inaenda, wanaingia mwaka mpya, ilikuwa mwaka 90, ukaja mwaka 2000, leo mwaka 2018, lakini hawana cha kuonyesha. Ni kwa nini watu wengi wamekuwa wanapata hasara tu kwenye miaka? Miaka inapita wako vile vile. Miaka yote wako vile vile. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho hawajawahi kukifanya. Ni kwa sababu kuna siri ambayo hawajawahi kuifanya. Biblia inaeleza wazi, utaona yako maandiko mengi sana. Sina muda kukupa maandiko, lakini utaona mfano kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 20 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 20 mstari wa kwanza. Biblia inaongea kwa habari ya siri ya mwaka mpya, siri ya mwanzo wa mwaka. Kuna mambo ambayo unapaswa kufanya mwanzo wa mwaka, kwa sababu Mungu ni Mungu wa majira na nyakati, na usipoelewa majira na nyakati ya Mungu utataabika sana. Angalia Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa kwanza 20 mstari wa kwanza, anasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Yoabu akawaongoza mashujaa wa jeshi, akaiteka nyara nchi ya wana wa Amoni, akaja akausuru Raba. Lakini Daudi akakaa Yerusalemu, naye Yoabu akaupiga Raba akauangamiza. Biblia inasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya.
Kumbe kuna siri ya mwanzo wa mwaka mpya. Nimekwambia Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Usipoelewa majira na nyakati, utaona maisha yako yako vile vile. Daudi alifahamu siri ya majira ya mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo wacha nikupe siri kwamba unapoanza mwaka ni lazima ufanye vitu fulani. Biblia imeeleza kwa habari ya jinsi ya kuweka misingi ya mwaka mpya. Kila unapoanza mwaka, nitafundisha sana kwenye television, lakini nakupa kwa ufupi kwamba unapoanza mwaka kuna mambo unapaswa kuyafanya, na mambo yenyewe ni mambo matatu. Kitu cha kwanza unapoanza mwaka ni lazima ufanye maombi. Amen. Jambo la kwanza ufanye maombi. Maombi kabisa, serious. Lakini jambo la pili lazima ufunge. Sasa hapa kuna kufunga na kuomba, hili ni jambo la pili. Ndio maana kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri sura ile ya 4 pale. Mhubiri sura ya 4, mtazamaji, angalia Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inaongea kwa habari ya siri za mwaka mpya, misingi kwa ajili ya mwaka mpya. Angalia anasema pale Mhubiri 4:12, anasema hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Anasema kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Kamba ya nyuzi tatu haikatiki nini? Haikatiki upesi. Biblia inaongea kwa habari ya kamba ya nyuzi tatu. Kamba inaongelewa hapa sio kamba ya kawaida. Kamba inaongelewa nyuzi tatu. Kama ilivyo vigumu kukata kamba ya nyuzi tatu, ndivyo ilivyo mtu mwenye siri hizi tatu huwezi kumshinda. Hakuna mchawi atakayemshinda. Muombaji anayefunga, muombaji, mfungaji, mtoaji, huwezi kumshinda. Hizi ni siri tatu ambazo watu wengi wazifahamu. Ndio maana watu wengi leo wanaombewa lakini hawajafahamu siri hizi. Wanaenda makanisani lakini hawajawahi fundishwa siri hizi. Ona, niangalie kwa njia ya television. Ninataka mwaka huu shika hizi siri tatu. Mfano sisi sasa hivi mwaka huu umeanza, tumefunga siku 7 pasipo kula chakula chochote. Unanielewa ninachokiongea? Kwa siku 7. Hiyo ni siri moja. Ukitaka mwaka huu uwe na faida, ukitaka mwaka huu ufanye kitu kikubwa cha ajabu chenye faida mwaka huu, ni lazima ufahamu siri tatu. Uwe mwombaji, namba 2 uwe mtu wa kufunga, alafu namba 3 uwe mtu wa nini? Mtu wa kutoa sadaka. Sasa angalia, watu wengi wanaanza mwaka kirejareja. Ndio maana nimekwambia unaweza ukashangaa, unaingia miaka, unaingia miaka, ilikuwa mwaka 90, mwaka 2000, mwaka 2018, lakini hamna kinachobadilika. Miaka yote uko vile vile. Miaka yote wewe ni mtu wa hasara. Ni nini? Kwa sababu hujua kufahamu siri tatu. Imeandikwa kitabu cha Mhubiri 4:12. Kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Siri ya kwanza mwaka huu uwe muombaji. At least kila siku omba hata lisali moja. Mwaka huu hata kwa wiki mara moja funga masaa 24. Alafu mwaka huu fahamu siri ya utoaji. Sasa nataka niongee na wewe. Mwaka umeanza, anza na sadaka. Najua umeshaomba sana. Najua wengi wameshafunga lakini hawajatoa sadaka. Sasa nataka nikualike kipekee. Hebu anza kutoa sadaka kwenye huduma kubwa kama hii. Wewe mwenyewe umekuwa shahidi huduma hii, umekuwa ukisikia shuhuda za ajabu kupitia huduma hii, umekuwa ukisikia shuhuda, neno la Mungu ambalo limebariki watu wengi sana. Sasa hapa ndipo Biblia inasema kwenye udongo mzuri. Ndio maana kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 3 anasema usipande mbegu kwenye miiba. Kuna watu wengine unaweza ukatoa sadaka ukampa mtu ukashangaa mambo yako yanaharibika. Unaweza ukasaidia mtu mambo yako yakaharibika. Sio kila mtu akumsaidia, na sio kila mahali pa kupeleka sadaka. Mahali pa kupeleka sadaka yako ni mahali unapoona nguvu ya Mungu inatembea, unapoona kazi ya Mungu inafanyika. Wewe mwenyewe ni shahidi kabisa. Saa ya ukombozi hii kwa miaka zaidi ya miaka 5 sasa imekuwa hewani. Watu wengi wamebadilika, watu wengi wamebarikiwa, watu wengi wamekuwa na shuhuda za ajabu. Ninakusihi, anza mwaka na sadaka. Unapoanza mwaka, toa sadaka kama ya Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia mtoe mwanao. Mungu akitaka akupeleke kwenye level ingine, anakuagiza utoe sadaka. Wakati Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu na kumpeleka kwenye level ingine, alimwambia mtoe mwanae. Mungu hakuwa na haja ya mtoto wake, lakini Mungu alitaka kuangalia moyo. Utaona mjane wa Sarepta, Nabii Elia alimwambia, akamwambia mama, nifanyie chakula, nipikie chakula mimi kwanza. Yule mama alianza kusita, Hakuna kitu kigumu kama utoaji. Unapotoa sadaka siku zote unaenda kwenye level nyingine, na hakuna kitu kigumu kama kutoa sadaka. Kama ilivyo vigumu kufunga, kama ilivyo vigumu kuomba, basi ni vigumu sana kutoa. Angalia, mara nyingi nawaambia watu, unapotoa sadaka unafungua ukurasa mpya wa maisha yako. Unapotoa sadaka unaenda kwenye level nyingine. Ukitaka Mungu akupeleke kwenye level nyingine, hata mimi hapa nilipo, Mungu amenibariki, ameniinua katika level nyingine kwa sababu ya utoaji. Mungu amenibariki. Sisemi natoa sana, lakini kwa sehemu nimefahamu siri ya sadaka. Ndio maana mpaka leo niko hapo na niangalia kwa njia ya television. Ni siri, ni utoaji. Huwa anasema kuna miujiza ya utoaji, kuna maajabu kwenye sadaka. Sasa mimi nakusii, niangalie uko Dar es Salaam, uko Arusha, nakusii, iko namba ya M-Pesa pale. Hebu tafuta sadaka inayokuuma. Tafuta sadaka inayokuuma. Tafuta sadaka ya thamani. Toa kitu cha thamani mwanzo wa mwaka kupitia namba ya M-Pesa hiyo hapo ya 0754 088 938. Huwa nawaambia watu, unapotoa haunisaidii mimi, unapotoa unajisaidia wewe mwenyewe. Mara zote unapomsaidia mtu unajisaidia wewe mwenyewe. Sasa hebu chukua sadaka hii, kwa sababu ninaona kuna wako watu 1000 ambao miaka mingi wamekuwa wanapata hasara, lakini Mungu ananiambia baada ya kutii sauti hii na ukatoa sadaka ile inayokugusa, utaanza mwaka huu utakuwa mwaka wa faida. Yuko mtu mmoja ananiangalia saizi, unalia machozi kwa sababu benki wanataka waende kuuza nyumba yako na unashangaa hauna hela ya kulipa. Mungu atakwenda kufanya muujiza ambao hukutarajia, lakini embu kile kidogo ulichonacho toa kwenye namba hiyo iliyoko hapo mbele, namba ya M-Pesa na kwenye akaunti ya CRDB. Anza mwaka na sadaka. Mungu atafungua milango ya fedha. Nani anayejua mwezi wa 4 nini kitakachotokea? Ni nani anayejua mwezi wa 5 nini kitakachotokea? Mwaka huu ni siri kubwa. Mwaka ni fumbo, lakini unafumbuliwa na watu wanaofahamu siri tatu: maombi, kufunga na sadaka. Toa sadaka yako sasa. Kuna kitu kizuri ambacho Mungu anakwenda kufanya, lakini hamna anayejua. Unapotoa sadaka yako, Mungu atakuunganisha hata na watu wapya. Mungu atakupa hata marafiki wazuri watakao kutoa hapo na kupeleka katika level nyingine. Bwana akubariki sana. Mtii sauti hii, mtoa sadaka yako. Amen. Ninaamini kabisa tangu kipindi kimeanza mpaka saa hizi, naamini kabisa wale waliotii sauti katika eneo la utoaji, Mungu anaanza kuwabariki kabisa. Na pia tumekuwa tuna mwaka mzuri sana. Mwaka 2018 tumeupokea vizuri. Kuna matukio mengi sana unaweza ukaona tulivyopokea mwaka. Umekuwa ni mwaka wa ajabu sana, kwa sababu hatujawahi kuona umati mkubwa kama umati uliotokea katika mkesha wa mwaka 2018. Ulikuwa ni mkesha wa kinabii, watu walikesha usiku kucha. Mungu alionekana, upako ulitembea kwa namna ya ajabu sana. Nataka pia upako huu uliotokea hapa, uliotembea kwenye mkesha, ukuguse pia na wewe nyumbani kwako, kwenye kazi yako, katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Baada ya moja, dakika moja imesalia. Dakika moja imesalia. Lobo. Dakika moja imesalia. Dakika moja imesalia. Hebu ongeza sauti uwe kichaa kwa muda. Lobo shikahala di. Liko shataha. Tayari tumeingia mwaka 2018. Sema haleluya. Tayari 2018. 2018. 2018. Mshangilie Bwana. Lobo shaha. Liro shapali. Inua mshumaa wako.
Inua mishumaa yako mbele za Bwana. Riko ribo shandalaba. Tunaopokea mwaka 2018, uwe ni mwaka wa habari njema, uwe ni mwaka wa kustawi na kuzaa zaidi, uwe ni mwaka wa mavuno mema. Natangaza mwaka 2018. Ho! Ho! Hallelujah! Wewe ambaye unatuangalia kwa njia ya televisheni, hivi ndivyo hapa Mwanza makao makuu tulivyopokea mwaka 2018. Unaweza kuona maelfu ya watu jinsi ambavyo wamemiminika. Angalia mishumaa hii, ni maelfu kwa maelfu ya watu, haijawahi tokea miaka yote. Hii ni ishara kwamba mwaka huu kuzimu itatikisika. Hii ni ishara mwaka huu utakuwa ni mwaka wa habari njema. Sema amina. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mavuno. Baraka zilizochelewa utakwenda kuzipata mwaka huu. Kila ambacho ulikichelewa, ulikikosa kwa miaka yote, mwaka huu unakwenda kupokea kwa jina la Yesu. Wakati nimekuwa naomba kwa muda mrefu sana, Roho wa Mungu akaniambia kitu kimoja tu. Akanipa jumbe nyingi sana za mwaka 2018. Message, a lot of messages about 2018. Lakini Mungu aliniambia kitu kimoja, mwaka huu ni mwaka wa damu ya Yesu. Ndio maana nimeshika mshumaa mwekundu. Haleluya. Biblia inasema Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Adui atakuja na damu, lakini Bwana akasema na mimi nakuja na damu yangu ya thamani. Shika hiyo point. Adui atakuja na damu, lakini damu ya Yesu itashinda damu yao. Laiti ungeelewa, ungeendelea kuita damu ya Yesu. Ungeita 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 damu ya Yesu. Piga kelele, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema ushindi kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa sauti, ushindi kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kupiga kelele, endelea kuinua sauti yako juu. Liriko liviko shita rabo shita likoporika lirishata likoshata.
Ushindi kwa damu ya Yesu. Ushindi kwa damu ya Yesu. Ushindi kwa damu ya Yesu.
Kama unavyotazamaji, hili ndio neno la kinabii, ushindi kwa damu ya Yesu, kama ambavyo limeachiliwa siku ya leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018. Ushindi kwa damu ya Yesu ndio neno la kinabii limeachiliwa siku ya leo.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Rapakaria wa.
Sema amen. Huu ni unabii wa mwaka 2010 na ngapi? 18. Naomba utulivu kidogo, watu wanione vizuri kabisa. Namba moja, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa habari njema. It will be the year of good news. Utasikia habari nzuri sana mwaka huu katika maeneo mengi sana katika nchi hii, kwenye familia yako na wewe mwenyewe. Roho wa Mungu ameniambia utakuwa ni mwaka wa habari njema. Namba mbili, Bwana ameniambia kitu kigumu sana, kwamba kuna watu mwaka huu watafanikiwa sana, watainuka sana. Yani mwaka huu kutakuwa na watu ambao watainuka, kwa sababu nguvu ya Mungu mwaka huu, Mungu ameachilia nguvu ya kuwatoa watu chini waliowekewa jiwe kubwa kwamba watainuka. Mungu ameachilia nguvu kubwa ya kuangusha jiwe, kuondosha jiwe, halafu watu wainuke tena kwa upya. Shika wewe unabii. Mungu atakwenda kuinua watu, wataibuka watu wakubwa mwaka huu watakaofanya mambo makubwa ya ajabu. Watainuka matajiri. Utasikia shuhuda za ajabu mwaka huu mpya, shuhuda za kutisha ambazo hazijawahi kutokea tangu dunia imeumbwa. Mungu ameruhusu mwaka huu itokee.
Lakini anasema, lakini wengi, kuna baadhi ya watu wengi watakaoanguka sana mwaka huu. Wale ambao hawako sawasawa na Mungu, mwaka huu adui ameongeza hasira. Mwaka huu maadui zako ameshaongeza hasira. Kuna watu watakaoanguka. Kuna watu watakaopatwa na mambo mabaya ambayo wengine unawafahamu, lakini hutaamini kama kimempata fulani. Lakini wenye haki wanaomtafuta Mungu watainuliwa sana. Watainuliwa sana. Wengi watapata nguvu kubwa sana ya Mungu. Wengi watapata uamsho mkubwa sana. Wengi wataongezewa shauku kubwa sana ya kumtafuta Mungu. Wengi watarudi kwenye maombi kama zamani na zaidi. Wengi wataanza kumtamani Mungu sana tofauti na miaka mingi iliyopita. Namba tatu inasikitisha kidogo. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu. Huu mwezi utakuwa mzuri. Mwezi wa pili utakuwa mzuri. Baada ya mwezi wa tatu kuna mambo yataanza kutokea ambayo yatakuwa sio ya kawaida. Sitafafanua sana. Lakini tunahitaji kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Ukifika mwezi wa tatu, funga na kuomba, hata kama ni masaa siku tatu unafunga kwa masaa 12, inaruhusiwa. Utajiepusha na kitu fulani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu. Alafu kuna mwezi wa tatu mpaka wa sita. Kumbuka tarehe 15 mwezi wa tatu. Ikifika hiyo tarehe, funga na kuomba, kwa sababu ninaona kuna kitu ambacho sio cha kawaida pale ambacho adui amepanga kufanya. Kuna kitu nilikiona kiko wazi, siwezi kukieleza ni kitu gani, lakini andika hiyo tarehe 15 mwezi wa tatu, funga na kuomba. Hiyo tarehe kuna kitu kitakwenda kutokea, kitajulikana kwenye TV, kitaonekana sawa sawa. Kwenye TV vitaonekana hivyo vitu ndivyo nilichokisema. Sio nakutisha, kwa sababu kuna mambo yatatokea yaliyofichwa mwaka huu, yapo, hata kama nisipoyasema yapo. Sasa nasema ili nini? Kwa ajili ya kuombea. Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Shika tarehe 15 mwezi wa ngapi? Wa tatu. Halafu tarehe mwezi wa tatu mpaka wa sita. Halafu mwezi wa saba mpaka wa 10, halafu wa 10 mpaka 12. Hii miezi hii, mfano kuanzia mwezi wa tatu mpaka wa sita, Roho wa Mungu ameniambia kutatokea mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Useme amen kwa sababu hujaelewa nilichokisema. Kuanzia mwezi wa tatu mpaka, yani hii ni Mungu anafanya, sio wanasiasa wanafanya. Sema haleluya. Ni Mungu ameamua kufanya kitu kipya kwenye nchi ya Tanzania kuanzia mwezi wa tatu mpaka wa sita. Kutakuwa na vitu vitabadilika tu ghafla. Hujaelewa. Mwezi wa saba mpaka wa 10, 10 mpaka 12, miezi hii kuna vitu vitakwenda kutokea. Na ikifika miezi, funga na kuomba, hata kama ni masaa 12 kwa siku tatu. Lakini unaweza pia ukaona matukio yako mengi, utaona shuhuda nyingi, na utaona pale mwanzo tu wa mwaka mpya kuna mama mmoja aliletwa pale madhabahuni akiwa hajitambui kabisa, lakini baada ya maombi nimemwombea pale madhabahuni. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea uponyaji mwaka 2018. Tukio lilinigusa sana. Hebu angalia tukio hili na Mungu akubariki sana. Naamini unapoangalia uponyaji wa mwenzako, maana yake nawe utapona pia katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo unasema alianzaje?
Alianza kichwa kinamuuma na mwili hauna nguvu, nikawa najua ni malaria. Tumekwenda hospitali tumepima, tukakuta hamna ugonjwa wowote ambao unamsumbua.
Kwa hiyo ukimuita haitiki.
Anaitika lakini kwa mbali, anaongea kwa kujilazimisha.
Kwa hiyo kutembea hawezi kutembea.
Hawezi kutembea kabisa.
Kwa nini hawezi kutembea?
Sijaelewa kwamba ni shida ni nini, ndio maana nikakimbilia nipate msaada hapa.
Au alizaliwa hivyo?
Hajazaliwa hivyo, alikuwa anatembea tu vizuri.
Kwa hiyo unatakaje?
Naomba msaada mtu wa Mungu.
Msaada gani?
Naomba afunguliwe.
Afunguliwe.
Ndio mtu wa Mungu, naiamini nguvu iliyoko mahali hapa.
Haya, tumuombee. Baba, asante kwa sababu ya rehema zako. Tunaomba kuanzia sasa mapepo yaliyotumwa kumtesa huyu mama, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, ninaamuru katika jina la Yesu, we pepo uliyekaa kwenye kiuno, wewe uliyemchukua akili yake, kwa jina la Yesu ninaamuru sasa, nikihesabu mpaka 7 awe tayari ameshaamka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amka, kaa. Amka mwenyewe. Ninamtoa kwenye nyumba za wachawi. Aya, amka. Hasimama, pokea nguvu ya kusimama sasa. Simama juu mwenyewe sasa. Haraka. Nakupa nguvu ya kusimama. Huyu anasimama sasa. Siku 3 alikuwa hajasimama. Huyu anasimama. Kwa jina la Yesu. Anasimama huyu. Simama. Tena, tena, tena. Nyosha mikono yako, sema asante Yesu. Tembea dada. Changamka, umepona. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Na muujiza umeshatokea tayari. Mwache atembee mwenyewe. Sema asante Yesu, nimepona. Nasema hata umwa tena kwa jina la Yesu. Nataka nikuombee sasa. Lakini kama hujampa Yesu maisha yako, kumbuka wokovu ni lazima. Na kuokoka ni lazima, sio mjadala. Ndio maana Yesu alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea. Sasa huu ni mwaka mpya, hebu anza na Mungu kwa upya. Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Ninaanza mwaka nikiwa mpya, nibadilishe, niponye Bwana, niokoe katika jina la Yesu. Amen. Nataka nikuombee sasa, lakini nikukaribishe kipekee Jumapili hii inayokuja, Jumapili hii ya tarehe 4 mwezi wa pili, Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa pili itakuwa ni Jumapili ya ajabu sana. Jumapili ambapo itakuwa ni kongamano maalum la kukanyaga kitambaa cha kijani. Nini maana ya kitambaa cha kijani? Njoo uhudhurie hiyo tarehe 4 mwezi wa pili. Itakuwa ni kongamano la ajabu sana. Ya, kijani maana yake ni upenyo. Kwa hiyo watu watakanyaga kitambaa cha kijani kwa ajili ya upenyo wa mwaka 2018. Ninakusihi hebu hudhuria kongamano hili. Kama hujui kufanikiwa miaka mingine, mwaka huu kuna upako maalum ambao utakufanya ufanikiwe na utaweka historia mwaka 2018. Bwana akubariki sana, amani iwe juu yako. Na kutamkia baraka, na kutabiria upenyo, na kutabiria nguvu ya Mungu, na kutabiria mpaka tarehe 15 mwezi wa 3 utakuwa na kitu kipya kimetokea katika maisha yako. Amen.
Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki. Ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwepo hewani, tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0754 088 938 au kupitia benki ya CRDB Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations, account number 0150334627 800. Barikiwa.
Kwa huduma za kiroho na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Ungana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/Ukombozi Church.